Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Said Mbegu. Unaweza ukaniita kaka mkubwa, anapatikana Instagram na Facebook kwa jina moja tu la Said Mbegu Official, na TikTok pia pale napatikana kwa jina la Said Mbegu Official. Leo nataka nikupe mambo matatu ya kuzingatia kabla haujawasha gari yako. Mambo matatu ya kuzingatia kabla haujawasha gari yako kwenda kazini au kwenda kwenye mizunguko yako. Jambo la kwanza kabisa, unatakiwa unafungua boneti yako. Nitakuonyesha namna ambavyo boneti inafunguliwa. Unafungua boneti yako, unatazama vitu hivi. Kwanza unaangalia maji kwenye rejeta, je, yapo? Kwa sababu kuna gari nyingine huwa zina chemsha kutokana na hakuna maji. Na ukishaangalia maji yako umejiridhisha yapo. Coolant, kuna watu wanaweka coolant, kuna wengine wanaweka maji, nategemea na mfuko wako, lakini coolant ndo nzuri zaidi. Na weka coolant original. Sasa hivi watu wanachakachua sana. Na jambo la tatu unaangalia, unapima oil yako. Oil je, ipo? Unaenda unafungua, nitakuonyesha namna ya kupima oil. Unaangalia kama oil yako iko fresh, inakuwa ni vizuri kabisa, gari yako haina tabu. Lakini kama utaondoka oil labda imepata leakage kwenye spencer chini, imedondosha oil, oil imepungua, utasababisha madhara makubwa sana na itakugharimu pesa nyingi sana. Na jambo la tatu, unashuka kwenye gari yako, unatazama kwenye matairi yote ya gari yako. Je, matairi yote yana upepo? Pengine labda jana usiku hangover nini, uchovu wa ofisini, umerudi kazini haujaangalia, labda pengine ulikanyaga msumari, kwa hiyo ikawa na slow puncture. Asubuhi umeamka umeendesha gari ikaua tairi na ikaua rimu, kwa hiyo itakugharimu kuweza kununua vitu hivyo, tairi na rimu. Ili kuepuka hayo, zingatia mambo haya matatu. Cha kwanza, unaamka asubuhi, unafungua boneti yako, unaangalia maji kwenye rejeta yapo, ambayo ni coolant. Jambo la pili, unaangalia oil ipo. Unaangalia kuna kipimo cha oil, kama imepungua utakuwa unaona kuna kidoti kiko hapa. Hichi kidoti ndio kinaonyesha kwamba oil hii iko size hii, hapa iko size hii, nitakuonyesha. Lakini jambo la tatu, unaangalia matairi yako. Hizo ni tipu ambazo za muhimu sana, zizingatie mtu wangu, alafu utakuja kunishukuru baadaye. Dondosha kwenye comment yako hapo unataka kujua jambo gani kuhusiana na gari. Na video yetu ya kwanza ambayo sasa hivi na viewers 1500, nilionyesha namna ya kuanza kujifunza gari kwa beginners, wale ambao hawajawahi kuendesha magari. Vitu gani unatakiwa kuzingatia wakati unaanza kuendesha gari, na kwa urahisi kabisa utaweza kuelewa. Tunajifunza kwa pamoja, kila mtu ajue gari.